If she's a female, and after that,
Na baada ya hapo atakuwa anatoka damu zaidi,
she's gonna bleed so many times.
na yule mtoto mwanamke inabidi naye anafanyizwa nini?
And the little baby,
Anaombewa.
she need also be prayed by the pastor.
Lakini leo hii
By the day of the day, all the people, many people, they love deliver baby, go back home, and no one will pray for the baby.
watu wengi sana anazaa mtoto anarudia nyumbani na hakuna mtu anaombea mtoto. Maandiko yanasema hapa, baada ya hizo siku, mbele yule mama aingie kwenye mlango wa kanisa.
The Bible says, so after those days, before the mother she entered the church,
Sikia mzuri, sikia mzuri. Baada ya yule mama kuingia kwenye mlango wa kanisa,
after the mother she entered the door of the church,
inabidi akuye na mbuzi,
she need to bring the gold. Oh, no, she need to bring the gold.
inabidi akuye na mbuzi.
She will come with the gold.
Nisikie mzuri, nisikie mzuri.
If you listen carefully.
Ukisoma mstari wake wa ukisoma Levitic
When you read the Malawi, when you read the Leviticus,
ile mstari wa 17, utasikia mfumo ya Mungu, utasikia utamu wa uzima wa Mungu.
the 12, you will listen the secret. You will see the sweet word of God.
Mungu anakwambia mfumo ya kusaidia watoto wake, lakini tunashinda kupata mfumo ya Mungu.
You will see the sweet word of the God. But you people don't follow the word of God.
Mfumo ya Mungu iko na mzuri,
You don't listen to the word of the God.
Mungu iko na mfumo ya mzuri sana,
God has a sweet word.
lakini ile mfumo ya Mungu hakuna mtu anaofanya.
While you guys don't want all the people don't follow that.
Aseme mbele mwanamke anaingia kwenye kanisa, anakuja na mbuzi, anakuja na njiwa hizi.
Before the mother entered the church of God, she need to bring the goat. She need to bring the two. I got that one, I'm sorry.
Sikia mzuri, njiwa iko ndege,
She needed the bed.
hakikuya nayo, anakuya na maua.
When she bring that to the floor, she need to bring the flower too.
Sikia mzuri, anakuja na maua, na ile maua ambayo anakuja nayo, ukisoma kitabu ya kazi ya Mungu, anakuja na bunga,
Listen. She need to bring the flower too. When she bring the flower, when you read the sweet word of God, you need to bring the flower too.
anakuja na bunga.
You need to bring the flower.
Ile bunga ambayo anakuja nayo,
With the flower she's gonna bring it.
anakuja na mafuta.
She's gonna bring the also the oil.
Ile mafuta ambayo anakuja nayo, maandiko inasema hivi, Mungu anasema hivi, asema hivi, utakamata ule kondoo, utamchinja,
The oil she's gonna bring. The word said, God said, God said, bring that word, you gonna sweep that, you're gonna sweep that, and after that, you're gonna bring the two bed.
utamchinja. Ukimaliza kumchinja, utakamata njiwa mbili, njiwa moja utamkata, unakamata damu ya ile njiwa, unapakala mwingine njiwa.
One God, you will profit. And then the blood, you're gonna put the other ones there.
Utakamata bunga,
After you bring the flour, you will sweep it.
utautengenezea chapati.
You got to bring the bread.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Niko naongea mfumo ya Mungu.
You want to bring the talk of the secret of God.
Mtanisikia mfumo ya Mungu jinsi inakuwa.
You guys, you need to listen to God's word.
Inaandikwa, haiko mie.
It's on the Bible, it's not on me.
Wakati yule mama analeta, atavifikisha mbele ya madhabahu.
The time the mother, she bring the good, and after the church, and
Kisha madhabahu, hakuna mtu mwingine yeyote yule anahitajika kuombea ile sadaka
no one who will pray for that,
zaidi ya mchungaji wa kanisa.
only the pastor.
Soma maandiko.
So read the Bible.
Soma maandiko.
Read the Bible.
Ukisikia
And after listening that, after when you read the 12 in Malawi, chapter 17, the word of God said, and God said, bring
17 yake, ukienda kwenye mstari wake wa 17 kule chapter 17, maandiko inasema hivi, aseme Mungu anasema kamata chungu ya udongo, kanoga chungu ya udongo. Chungu ya udongo ni nini Kiingereza mama Kasha? La jina la kao kasoro la kao chungu
calabash. And the French that word, it is a soul.